Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala habibina almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nini zakatul fitri na ni watu gani wanaotakiwa kutoa hiyo zakatul fitri? Katika hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri min Ramadan, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani. Mara tu inapomalizika Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema sa'an min tamrin, pishi moja ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataja mlolongo mzima wa watu wanaotakiwa kutoa hiyo zakatul fitri. Akasema ala al-abd, kwanza kabisa juu ya watumwa wote, walhurri, na waungwana ambao si watumwa wote. Namba tatu, wadhakari, na wanaume wote. Namba nne, waluntha, na wanawake wote. Namba tano, wasaghiri, na watoto wadogo wote. Namba sita, walkabiri, na watu wazima wote. Na sharti la kuzingatia, minal muslimin, miongoni mwa Waislamu. Hadithi hii ameipokea al-Imam Bukhari kwa nambari 1503. Vile vile Imam Muslim ameipokea kwa nambari 984. Ndugu zangu katika imani, kwa mukhtasar, ni kitu gani kinatolewa katika zakatul fitri? Ni chakula. Chakula ambacho kinatumiwa katika mji sana na watu, kwa sababu kila mji unapendelea chakula chake kutumia. Kuna wengine wanapendelea sana kutumia ngano, kuna wengine sana wanapenda kutumia mchele. Kama kwa sisi huku kwetu ni chakula kikubwa sana au kinachotumika sana ni mchele. Kwa hiyo kama Mtume sallam alivyosema pia katika hadithi yake, au tende au zabibu kavu, ambazo zile kuna zabibu mbichi na zile zilizokaushwa, na kiwango kinachotakiwa kutolewa ni pishi moja. Kwa hiyo ni chakula kinacholiwa katika jamii kawaida siku zote, ndiyo kinakuwa ni zakatul fitri na kinatolewa pishi moja, ima ni mchele, ima ni ngano, ima ni tende, ima ni zabibu kavu. Kwa hiyo ndugu zanguni katika iman, tutosheke na hili kujua muhimu zakatul fitri inatolewa kabla ya kuswali salatul Eid, na maana baada ya kumalizika Ramadhani tu zakatul fitri inatakiwa kuwahishwa kutolewa kabla ya swala ya Eid. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.